Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unaona hizi vita watu wanaleta hapo kwa TikTok, wanaita chai, wanaita uji, wanaita juice. Hizi vita ya plot, mimi naita hizo ni vita za plot. Kwa sababu hizo si chai, hizo ni vita za plot. Unaona hizi watu wanaleta hapa, sijui tuko na chai ya nani, sijui tuko na siri ya nani, sijui iko na uji ya nani, sijui tuko na kahawa ya nani. Hizi zote ni vita za plot. Na kama umekaa kwa plot unajua vita za plot. Kama umekaa kwa estate unajua vita za estate. Kama umekaa kwa apartment unajua vita za apartment. Kama umekaa kwa mushroom unajua vita za mushroom. So hizi vita za plot ambayo inaletewa hapo unaambiwa ni chai. Ujiulize swali, point yao inakuanga nini? Kwa sababu hizo vitu zote inakuanga vitu za siri. Ni vitu za siri ambao umeletwa kwa public. Siri ya mtu imetoboka imekuja kwa public. Wewe siri zako haijatoboka haijapita kwa public. So wewe unajiona wewe ni msafi kuliko huyu. Ndio mimi alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wana Waislamu wengi wafanye hii kazi. Nione Muislamu mmoja ambao ndio analeta siri za watu hapa ni Boscan. Ambayo yeye pia sijui kama amesoma dini ya Kiislamu, amesoma hadithi na amesoma Quran. Ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni keep siri ya mtu. Ficha siri ya mtu. Mwenyezi Mungu pia mwenyewe ataficha siri zako. Lakini kama ya watu unaridhisha mbele ya watu, Mwenyezi Mungu pia zako pia haitazificha, ataleta mbele ya watu. Kwa sababu hizi mambo ya chai ukisikia yote, mambo ya uchi zote umesikia. Vitu naletwanga baba ni vitu za siri ambao mimi na wewe hatutuhusu. Kwa sababu wakati walifanya hizo vitu zao, mimi na wewe hatukukua. Sasa hii tunaletewa kwa public kwa sababu gani? Tunamjua huyo mtu. So tunamuone ni yeye ni mbaya kwa sababu alifanya hizo shit zake kwa giza. So wewe ukapata kwa giza ukatuletea kwa public. So tuone wewe ni mzuri sana, wewe ni CID, wewe ni malaika. Wewe unafanya kazi ya Mungu kutuletea siri ya mtu kwa public. Tukuletea uchi ya mtu kwa public kwa sababu sasa wewe unafanya kazi ya Mungu. Si kazi ya Mungu unafanya, ni kazi ya shetani unafanya. Kwa sababu wewe pia uko na siri zako. Uko na siri zako mzuri na uko na siri zako mbaya. Lakini wakati wako ndio haijafika siri zako itoke nje. Haijafika siri zake itoboe nje. Na wale toboa siri za watu inakuanga marafiki au family. Family, damu moja, baba moja, whatever. Hao ndio nakuja kutoboa siri ya kila mtu hapa. Au family, au rafiki. Ule ambao unaita rafiki, huyo ambao unamtrust. Huyo ndo rafiki ambao utakuja kutoa siri yako. Si mtu ajui, si adui yako. Au stranger. Stranger kujui hawezi toa siri zako. Stranger atakuwa anasherehekea tu hizo masiri zako ikikuja nje. Hizo chai zenyu ya plot. Mtu anatoanga siri ya mtu. Ni rafiki, ni family, hao ndio watu natoa siri yako. Mtu ambaye anakujua zaidi in and out ndio anakuja kutoa hizo vitu hapo. Au ni mtu ambaye amepangwa akuje kuseta wewe up au kuweka wewe ukuje utoe hizo vitu. Unaweza tumia utu. Enda ufanye kitu kama tunajuanga wewe ni mlevi au tunajuanga wewe ni msharati. Unatumiwa msharati mwingine akuja kufanya na wewe sharati na record atuletee tukuje tukunike hapo. Tunajuanga wewe ni mwizi, tunakutumia mwizi moja akuja act na wewe kwa mwizi. Akuja kwa sababu gani? Yeye ako job. Yeye ni spy. Yeye ni spy. Anakuja kuspy you. Yeye ni jasusi. Ambao jasusi kwa dini ya Islamu imesemekana jasusi nafaa auliwe. Hao ni wabaya sana jasusi. So huyu jasusi sasa wewe tunajuanga wewe kazi yako unapenda kitu fulani, lakini hatuna siri yako mbaya ambao tunaweza kuanika nayo. So tunatafuta jasusi ambao atafanya hii kazi. Anakuja na act na wewe kitendo, ana record, anatumia mtu fulani, mtu fulani anatumia mtu fulani, mtu fulani anatumia mtu fulani mpaka inafika kwa yule mtu ambao nyinyi mna trust. Unamuita CID wenyu, unamuita master wenyu, unamuita kiongozi wenyu, ndiye anakuja anapanga bila hii kitu tunataka ilink kwa public. So ionekana ianze hivyo. Kumbe ni kitu nyinyi mmepanga. Ndio maana narudi wale ambao kukuja kutoa siri za watu, wamekuja kutoa siri za watu, ikuwe ni siri mzuri, ikuwe ni siri mbaya, inakuanga tu watu wawili, inakuanga watu watatu. Watatu na nitakueleza ni nani. Inakuanga tu watu wawili sana sana.
Mara ya kwanza ni familia wako, au ndio unaweza toa siri zako. Ya pili ni rafiki yako, huyo ndio unaweza toa siri yako. Ya tatu, jasusi, mtu ambao ametumwa kukuja kuchunguza wewe. Ndio maana nimepeana example, kama wewe ni mlevi tunakutumia mlevi. Kama wewe ni msharati tunatumia msharati. Kama wewe ni mtu ya kutukana watu tunakutumia wale wanakutukana watu, akuja kufanya jasusi ya record, atuletee evidence, tukuje tuweke chai yako, au tukuje tuweke hizo vita. Hizo ni vita za plot. Na kwa nini hizi machai naita vita za plot? Kwa sababu ya haya. Kwa plot, ukikaa kwa plot, au ukikaa kwa estate, au ukikaa kwa apartment, au ukikaa mahali popote unakaa, vita gani inakuanga huko? Vita za kamba, vita za watoto, vita za varanda, vita za bwana, vita za bibi. Hizo ndio vita, hizo ndio vitu analeta hapo. So mtu analeta huyu analala na huyu, huyu anafanya huyu, huyu ako na hivi na hivi, huyu ako na side chick, huyu hana side chick, huyu ako na hivi. Inatusaidia nini sisi ambao ni mastranger? Tafakari hayo. Usione uko smart sana. Hii dunia hakuna mtu safi bana. Watu ni wachafu hapa nje. Vitu watu wanafanya ndio waishi. Vitu watu nasema ndio waishi. Vitu watu natenda ndio waishi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vitu ambao wanafanya, subhanallah, subhanallah. Vitu watu nasema ndio waishi, subhanallah. Kuna wengine hapo ni masipai ndio waishi, subhanallah. Kuna wengine ni washarati ndio waishi, subhanallah. Na wewe unajifanya hapa. Wengine ni waizi ndio waishi, wengine ni conman, conwoman ndio waishi. Subhanallah, watu nafanya shit huko nje. Usigani wewe shit yako kama haijatoka nje, uone wewe ni safi. Hakuna mtu safi bana. Na hii mambo ya kujiita na family au kujiita na marafiki ya kukuja kutoa masiri za watu au kuongea negative about watu au kutukana na watu, hizo zitaisha. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndio utakulana. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndio utakosana. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndio utatukanana. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndio utashiwa watakuwa aje. Kama mafamily ndio wanakosana. Sasa nyinyi mmekutana hapo kwa TikTok hautakosana. Hautakosana. Nyinyi wenyewe mmekutana kwa TikTok hautakosana. Kama family ndio wanakosana. Baba na mama wanakosana. Ndugu na ndugu wasikizani. Sister na sister wasikizani. Auntie na auntie wasikizani. Hawasikizani. So nyinyi hapa ndio utakuwa permanent. Because umeunganishwa na kitu moja, idea moja, kusengenya, kutukana, kuleta chai, kuongea negative, kujiona, kujiosha, kujiamini, kukosa kujiamini, kuona watu wengine wajinga, kuona watu wengine ni fala, kuona nyinyi ndio clever, kuona nyinyi ndio kuna point, wengine hawana point. Vitu kama hizo ndio umewaunganisha nyinyi. Useless, wasting time.